The Bantu, The Bantu.
Hii ni Yombo Kilakala, barabara ya Mwinyi maarufu kufahamika hivyo. Eneo hili tumekuja kama wana garage kukutana na Wabantu wenzetu, lakini kuna Mbantu hapa, kijana mwenye umri wa miaka 16 kuelekea miaka 17, si mwingine Hamis Ali Hamis, kijana ambaye anapitia changamoto ya kuwa na tundu hapa kwenye koo. Tunakwenda kufahamu sababu ni nini na mpaka sasa hatua zikoje. Kubwa namleta kwako Mbantu uweze kumsaidia, nami naelekea huko. Karibu. Basi na nimefika sasa hapa. Hii ndio nyumba ambayo mdogo wetu Hamisi Ali Hamisi anaishi pamoja na mjomba wake, lakini pia na bibi yake. Wanapoishi yeye na bibi yake ni mbali kidogo kutoka hapa, lakini kwa sasa wako hapa kwa uangalizi maalum wa mdogo wetu Hamisi Ali Hamisi. Haya ndo mazungumzo yetu ambayo tumeanza kuzungumza kati yangu na bibi pamoja na Hamisi, ambaye kimsingi sijui kama mtamuelewa vizuri, lakini nitajaribu kuwaonyesha kile ambacho anakizungumza. Kumbuka Hamisi ana matatizo mengi na wewe Mbantu una nafasi yako kuweza kumsaidia. Na kama unavyomuona niko naye hapa bibi ambaye kimsingi yeye ndo ameamua kuchukua jukumu la kuishi na Hamisi. Tutaambiwa na tatizo gani kubwa baadaye, lakini pia tutazungumza na mjomba wake ambaye pia yupo. Na kama ambavyo unavyoona Hamisi ana changamoto, ana tundu hapa. Tutaelezwa pia limetokana na nini, chanzo chake kikubwa ni nini. Lakini kubwa zaidi ni kumleta kwako Mbantu, kuona namna gani ambavyo hatujawahi kukwamishana katika hili, kuwasaidia Wabantu wenzetu kama hawa wanaopitia changamoto. Bibi, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Bibi, tuanze hapa. Huyu ni mjukuu wako, umeanza kuishi naye tangu mwaka gani?
Mimi ndio nimemlea toka, yani tuseme amekaa na mama yake siku 6 tu. Mama yake akawa amefariki, akakaa kama miezi 2 akawa amefariki. Alipofariki mimi ndio nimemnyonyesha na mimi ndio nimemlea mpaka sasa hivi.
Sawa, bibi, mtuambie toka umeanza kumlea mpaka sasa hali yake imesababishwa na nini zaidi mpaka hivi ambavyo wanaonekana kuwa na tundu hapa?
Yaani huyu toka tuseme alipozaliwa, kazaliwa vizuri tu, kakaa vizuri tu. Wakati alipoanza kutambaa ndio akaanza akashikwa na kifua. Kushikwa na kifua ndio akaanza kukohoa kukohoa. Tunampeleka hospitali, anaenda kutibiwa, akitibiwa vinatulia tu. Ndio hivyo tumehangaika naye mpaka ikabidi tumekuja hospitali Muhimbili. Muhimbili huko ndio walikuja kumchunguza, wakasema ana nyama za koo. Badala ya nyama zile za koo wakaamua kumkata mara ya kwanza. Walipomkata mara ya kwanza tukakaa miezi 3, zikarudia tena, wakamkata mara ya pili, zikarudia tena, wakamkata mara ya tatu, zikarudia tena, wakamkata mara ya nne, ndio kuja kumtoboa sasa hapo.
Na kwa kipindi hicho sasa mjukuu wako huyu ambaye umemnyonyesha mwenyewe kama bibi, baada ya kwenda hospitali, nini hospitali wamewaambiaje sasa kuhusiana na swala zima la kuona namna gani basi anapata nafuu ama anapona kabisa?
Yaani mwanzoni ndio hivyo tu walisema ana nyama za koo. Ndio tulivyoendelea naye, tumeendelea naye, ndio hivyo tena vinarudia, tunaenda hospitali vinarudia, tunaenda hospitali vinarudia, mpaka akawa ameshafikisha miaka 14. Alipofikisha miaka 14 ndio wakampa tarasfa sasa Muhimbili ili apelekwe nje. Walipompa tarasfa ya kwenda nje, basi ndio hivyo, mimi sijapata mfadhili wa kumpeleka huko, ikabaki tu nimekaa naye tu nyumbani. Ndio hivyo tu, bado tunahangaika mpaka sasa hivi.
Hali yako tunaona umri nao umeenda bibi kidogo. Na una miaka 60 bibi sasa hivi, lakini unamlea mjukuu wako.
Nina miaka 60.
Changamoto zipi unapitia kipindi hiki ambacho unamlea huyu mjukuu wako?
Nina changamoto kubwa sana. Nina changamoto kubwa sana. Mambo ya kula ndio hivyo, najitegemea. Sina sehemu ya kukaa, kwa hiyo nimepanga tu. Ndio hivyo tu, watu wananisaidia saidia tu.
Tunamuona hapa Hamisi, hali yake ya sehemu hii inauma.
Mnawezaje kuwasiliana kidogo? Maana naona pia ana changamoto kidogo ya kuongea.
Ndio hivyo, sauti yake inatoka kidogo kidogo. Tunawasiliana tu, tunaelewana tu vizuri.
Watanzania wanakutazama sasa hivi hapa, Wabantu wanakutazama bibi, na wamesikia habari yako, na leo hii tena unaitazama habari hii kupitia kipindi hiki. Nini unataka kuambia Watanzania? Lakini tunaye rais ambaye kimsingi ni mama kwa huyu Hamisi, ni bibi yake pia. Nini unataka kumwambia sasa na Watanzania wanakusikia bibi? Karibu.
Mimi hapa ndio bibi yake Hamisi. Naomba msaada. Naomba msaada mnisaidie. Na kuomba wewe ndugu yangu Samia Hassan Suluhu, naomba unisaidie mjukuu wangu. Watanzania wote, sichagui nani wala nani, atakayekuwa na moyo wa kumsaidia mtoto huyu amsaidie. Na waomba sana. Hali yangu kama jinsi mnavyoniona, mimi mwenyewe mgonjwa. Hata sehemu ya kuishi yenyewe sina, ndio hivyo tu nahangaika hangaika tu. Naomba msaada sana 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 sana.
Sawa sawa. Mimi nadhani Watanzania wamekusikia na inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia, wataweza kukusapoti kwenye hili. Maana wako Watanzania ambao tunaamini kabisa wataguswa na jambo hili na wataona namna gani ambavyo wanaweza kusaidia. Mbantu, mwanagereji mwenzangu hapa, umemsikia bibi akimuelezea kidogo Hamisi. Hamisi, tunaweza tukaongea kidogo? Ujambo? Maraba, unaendeleaje? Unaendelea vizuri eh? Safi. Naamini Watanzania watakusaidia. Hiyo ndo hali ambayo Hamisi anapitia. Kama unaweza kusaidia.
Na sasa hivi juzi hapa alishitukizwa usiku, mpaka sasa hivi damu zinatoka kwenye masikio. Masikio yake na yenyewe sasa hivi masikio hayasikii vizuri. Mmoja linasikia lakini mmoja halisikii vizuri. Juzi zilitoka damu nyingi sana kwenye sikio.
Mlimpeleka kidogo hospitali kujua nini tatizo?
Hana bima, bima yake imeisha. Ndio hivyo tumetafuta bima tukakosa. Ndio hivyo wanasema yani bima sasa hivi inavyotakiwa ni ya familia yote. Yani ya familia yote sawa sawa na 300,000, 375,000.
Lakini bibi ambaye ndo alimnyonyesha mjukuu wake huyu, mjukuu ambaye hana baba hana mama, anawaomba Watanzania, anawaomba Wabantu kupitia gereji, lakini pia anamuomba Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuisaidia familia hii, aweze kumsaidia bibi huyu ambaye anaishi kwenye nyumba ya kupanga, yeye na mjukuu wake, ili basi waweze kuendelea na maisha ya kawaida, lakini pia wapate fedha hizi kwa ajili ya kumsaidia kijana huyu Hamisi Ali Hamisi aweze kwenda kufanyiwa matibabu. Umesikia hapo eh? Zaidi ya milioni 60 inahitajika ili aweze kwenda India kutibiwa.
Watanzania wote, sichagui nani wala nani, atakayekuwa na moyo wa kumsaidia mtoto huyu amsaidie. Na waomba sana. Hali yangu kama jinsi mnavyoniona, mimi mwenyewe mgonjwa. Hata sehemu ya kuishi yenyewe sina, ndio hivyo tu nahangaika hangaika tu. Naomba msaada sana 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 sana.
Hamisi naye anajaribu kuzungumza kidogo, kama hutamuelewa nitaweka sawa, lakini kubwa anamuomba Mama Samia amsaidie aweze kulipiwa gharama hizi na kupata matibabu katika eneo hili ambalo anasumbuliwa nalo. Na anachokimuomba hapa ni kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kimsingi bibi yake, anaomba aone namna gani ambavyo anaweza kumsaidia aweze kupata matibabu. Na bibi umemsikia amesema amepewa transfer ya kwenda nje ili aweze kwenda kutibiwa, gharama ni kubwa. Sasa zaidi ya milioni 60 inahitajika kwa ajili ya safari na mambo mengine yote kufika India ili kijana huyu aweze kupona kama ambavyo unaweza kuona. Wewe Mtanzania Mbantu, ni wakati sasa wa kushikana kwa hili jambo. Tushikane pamoja, tumsaidie mdogo wetu afikishe malengo yake, na yeye bado ni mdogo na miaka 16 tu. Anahitaji na yeye kutimiza angalau malengo yake ambayo amejiwekea. Kumbuka pia Hamisi ni kijana ambaye anaishi tu na walezi, ambaye bibi yake Na mjomba wake, lakini kubwa zaidi anaishi na bibi yake ambaye kimsingi bibi yake umemsikia ndo amemnyonyesha huyu mpaka hata kufika hapa. Natamani na yeye aweze kusaidiwa. Wabantu, inasikitisha sana. Hii ndio hali halisi ya mbantu mwenzetu Hamisi Ali Hamisi, kijana aliyezaliwa tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2007. Anahitaji kutimiza ndoto zake. Umesikia eh? Lakini nakudokeza pia, baadaye utamsikia mjomba wake hapa. Hamisi baba yake alifariki akiwa Hamisi hajazaliwa. Lakini Hamisi anazaliwa, baada ya siku 6 mama naye anafariki. Hamisi anaanza kupata changamoto hii ya maradhi. Tumsaidie. Lakini mjomba naye ana hili la kuiomba serikali pamoja na wadau waweze kuisaidia familia hii.
Mtoto Hamisi, Ali Hamisi, kama mlivyowasikia bibi yake na mtoto mwenyewe amejieleza japo kwa tabu sana. Mtoto kama mnavyoona bibi yake ni hali yake si nzuri, na mtoto mwenyewe naye hali yake ya kimaisha si nzuri. Kwa hiyo sisi huwa tunajitahidi sana kumlea huyu mtoto katika njia moja au nyingine, alimradi tu afikie kwenye malengo. Lakini sisi kama sisi hatuna uwezo wa aina yote. Huyu mtoto wakati anazaliwa akiwa na umri wa miaka 2 ndio alianza kusumbuliwa na ile tatizo kama bibi yake mwenyewe alivyokuwa anajieleza, mpaka alipofikia umri wa miaka takriban 3 ndo akapata matatizo yale akamzidi, ndo akalazwa Muhimbili. Alipolazwa Muhimbili zaidi ya miezi 4 alilazwa Muhimbili, ndo mpaka anaruhusiwa, ndo madaktari wakawa wamemtoboa kitu ili kuepusha matatizo zaidi. Lakini Ali Hamisi anahitaji mahitaji muhimu ambayo kama binadamu mengine, ukitoa mambo ya matibabu, Hamisi kama unavyoona huwa tunajitahidi sana katika ulezi wake, majirani ikiwemo mimi mwenyewe najitahidi sana, lakini sina uwezo wa aina yote wa kujikamua kimaisha. Ila nachoomba Watanzania sisi tumeumbwa na imani na tumerithi imani zetu toka mababu na mababu. Mwenyezi Mungu ametujalia sana na ametupa imani kubwa. Na naamini Watanzania si tatizo, yani milioni 60, kwa sababu Hamisi ili apate matibabu yote kunahitajika zaidi ya milioni 60, aende India akatibiwe. Lakini milioni 60 ni hela, si hela, kwa sababu kuna wengine Mwenyezi Mungu kawabariki, amewapa uwezo mkubwa tu, na hii hela anaweza katoa mtu mmoja tu au taasisi moja tu, ama kampuni moja tu ikadhamini huyu mtoto akaenda akafanywa matibabu yote mpaka kurudi kwake, akarudi mzima tu kama hivi. Na madaktari wenyewe wanasema uwezo wa kurudi akaongea kama hivi upo. Kwa hiyo Mama Samia, mama kwa kweli, mama wewe ni jemedali mkubwa sana, na vitu kama hivi mama wewe unavisimamia sana kwa watoto kama hawa. Unaona, ukitoa huyu Hamisi umewasaidia watoto wengi sana. Kwa hiyo tunakuomba mama, unatusikia, na kama mama utusikii, kuna watu ambao wako nyuma yako wanatusikia. Kwa hiyo mama, tunakuomba sana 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 sana, huyu mtoto haya matatizo yake umsimamie mpaka apate unafuu kama sisi, kwa sababu inafikia mpaka madaktari walituambia mkiwa mnachelewa kumtibu huyu mtoto yatakuja mambo mengine ambayo yatajitokeza, hata ilipojitokeza hayajulikani. Kama vile bibi yake alivyosema, anatoka masikio, damu kwenye masikio, na ni kweli wakati mwingine unaweza ukakaa naye akazimia ghafla tu. Yote haya yanamfika. Kwa hiyo tunakuomba mama, tunakuomba Mama Samia, wewe ni jemedali, ni jemedali wetu, na hatuna mama wa kumlilia isipokuwa ni wewe.
Kwa hiyo mama, tunakuomba usimamie swala hili la huyu mtoto kinaga ubaga mpaka afikie hali nani. Nafikiri ni hivyo tu. Na akaunti namba yangu kwa ambao watakuwa wameguswa na jambo hili, akaunti namba yangu ni 0 7 0152 65 70 82 mwisho 700. 0152 65 70 82 mwisho 700. CRDB Bank. Na namba zangu ni 0715 86 62 62, 0715 86 62 62, ama Airtel 0683 86 62 62.
Wabantu, kama ambavyo mmeweza kusikia, tukajaribu kumtafuta daktari ambaye anaweza akatueleza ni namna gani ambavyo matibabu haya yanaweza yakafanyika. Daktari huyu akasema ni bora Hamisi aende kumuona ili ajue anamzungumziaje. Lakini hebu angalia barua hii hapa. Hii ndio barua ambayo waliandikiwa kutoka katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na maelezo yako hapa yakieleza namna ambavyo Hamisi anapaswa kutibiwa kwa matibabu haya. Wabantu, hembu mtafuteni mjomba wa Hamisi kupitia nambari hii, nairudia tena ingawa mjomba pia amesema, mimi nairudia tu 0715 86 62 62 au 0683 86 62 62. Wabantu, hamjai kuniangusha hata siku moja. Hili nalo ni la kwetu. Hamisi Ali Hamisi anasumbuliwa na maradhi haya ya matosi ya shingo ambayo yamemsumbua sana na hata kupelekwa hospitali ya rufaa ya Muhimbili na kupewa kitanda, kufanyiwa operation ya koo. Lakini ilipofika miezi 4 na siku 10 wakampa ruhusa kurudi nyumbani yeye na bibi yake kama ambavyo mmeweza kumsikia. Lakini wataalamu ambao ni madaktari wanasema Hamisi anapaswa kurudishwa hospitali kila baada ya miezi kadhaa ili wamwekee kifaa kipya kama ambavyo mnakiona hapo hicho, Wabantu mnakiona. Kwa hicho kifaa kila baada ya miezi kadhaa kinatakiwa kiwekwe kingine. Lakini haya yote ni gharama, na hali hii familia wanaifanya hii tangu kipindi hicho. Lakini pia wataalamu wakawaambia wafanye haraka ili mtoto huyu apelekwe India kwa matibabu zaidi, kwani hapa Tanzania uwezo huo haupo wa kumrudisha kama kawaida, kwani kadri umri unapozidi na maumivu yanamzidi Hamisi, kwani inafikia wakati huwa anazimia mwenyewe bila kufanyiwa chochote, na gharama za India ni kwa mujibu wa wataalamu madaktari ambao tulijaribu kuzungumza nao na hawakutaka kurekodiwa, wanasema ni zaidi ya milioni 60 inahitajika hapa. Wanabantu, tumkopeshe Mwenyezi Mungu kwa kumsaidia mtoto huyu Hamisi Ali Hamisi kwenda India. Lakini ukumbuka kuwa Mwenyezi Mungu alituambia atakayemhurumia binadamu mwenzake na yeye Mwenyezi Mungu atamhurumia siku mbaya mno ambayo hakuna binadamu yoyote anayejua ugumu na shida katika siku hiyo ila yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anayejua. Shirika mbalimbali na taasisi za umma, tumshike mkono Hamisi Ali Hamisi na bibi yake, lakini Hamisi aweze kupata matibabu. Wabantu, niseme nini zaidi ya kusema nasubiri simu zenu zipigwe kwenye namba ya mjomba ambayo nimeitaja, na ndio hiyo hapo pia unaiona hapo. Hem, jaribuni kupiga hapo, na kama una chochote jaribu basi kumsaidia mtoto wetu huyo. Hii ndio gereji ya leo. Mwendelezo wake pia nitakupatia pale ambapo tutapata mwendelezo, kwa maana kwamba je, matibabu yake itakuwaje? Amepata fedha kwenda India? Tutarudi hapa hapa kwenye gereji yetu ya The Bantu. Mimi naitwa Jackson Mwarangi Sekiete. Unaweza kunipata kupitia nambari yangu binafsi ya 0766 53 00 18. Popote pale tutakuja Na gereji itaibua yale yaliyofichwa, iwe ni madhaifu ya kiserikali, madhaifu ya kijamii, lakini tiba ama shida yoyote unataka Wabantu waifahamu, sisi washikaspana tutaitoa. Kwaherini kwa sasa.
The Bantu, The Bantu.